Wacha tuhamie kipande cha mtaani tukasikilize walimwengu what they have to say leo. Na walimwengu bwana wanapenda kuzungumzia matukio mengi ambayo yanatokea hapa na pale, which ni kawaida, freedom of speech, wana maoni yao. Na katika taharuki ambayo imezuka hivi katikati juu ya Shilole pamoja na Alikiba, mvutano wa huku na kule. Sasa walimwengu leo wanacho cha kuzungumza kwa upande wao, kwa kusikia upande wa Alikiba, huku wamesikia upande wa Shilole, wanaona nani ambaye anazingua kati ya hawa wawili?
Upande wangu Alikiba kazingua.
Kwa nini?
Asingetakiwa kuongea vitu kama vile. Alafu isitoshe ni mtoto wa kiume unajua, haitakiwi.
Sikasema ukweli bwana kwamba sijamwalika.
Haikuwa na haja kusema sijamwalika kwa sababu mwingine anakuja kwenye show kushow love. Haina haja kuzungumza kila kitu nje kama vile kwenye vyombo vya habari nini. Kazingua.
Shilole amezingua. Alikiba yuko vizuri. Kwa hiyo mpaka kaamua kufanya hivyo ina maana, lakini kwa sababu ni wasanii wetu tunawajua, wanatafuta kiki wengine, na hisi wako sawa.
Yani kwa hapo bro, labda si nikwambiaje. Unajua wasanii kama unavyojua muziki wetu wa Bongo hauwezi kwenda bila kiki. Kwa hiyo mimi kiupande wangu naweza nikachukulia kama ni kiki. Kwa maana ukicheki yani recent rap yani imetoka kutokea hiyo trend, alafu soon wameachia ngoma wote wawili. Sasa ukiangalia yani hapo kama kuna protocol fulani hivi ya kimuziki inaendelea yani.
Kiukweli, mimi nadhani kama Alikiba kazingua.
Kwa nini?
Kwa sababu unajua nilivyokuwa nafuatilia toka mwanzo, japo sikumsikia vizuri sana Shilole, lakini Alikiba kazingua.
Walimwengu wanadai Alikiba, wengine wanadai nani, kila mlimwengu anadai mtu wake ambaye
Sijui mambo ya kisanii bwana, sinajua tena, lakini all in all Alikiba aache na hizi mambo bwana. Yeye msanii mkubwa, aachane na mabishano na hasa na akiwa na yake, afu yule unajua tena kama vile kuna point aliongea Shishi pale anasema sisi ndo tunaongoza nchi. Sasa watu wanaongoza nchi afu unaletea choko choko, point mbaya hiyo.
Kinachokiongea Shilole ni real fact kwa sababu Alikiba hakupaswa kufanya kitu kama kile pale, alafu kaongea ukweli.
Ongea ukweli.
Unajua Shilole alijitoa au vipi, alienda kusupport. Kwa Alikiba hakutakiwa kufanya kitu kama hicho, kwa sababu hata mimi mwenyewe ninajisikia vibaya kwamba nilienda, alafu yani kwa majibu aliyoyatoa na Shilole the way amepostiwa, ameongea.
Nauliza swali, yeye kajibu swali kwamba bwana mimi sijamwalika mtu fulani.
Ni kweli, lakini ukiangalia posti ya kwenye page ya Alikiba aliposti kumwalika Shishi. Sasa ile page ni ya nani?
Wanasema itumie yeye, kuna mtu maalum ambaye anapost.
Lakini mpaka na posti lazima apewe kibali na mwenye posti au mwenye mtu anaitumia lazima atoe taarifa kwa msanii, bwana nataka nitoe kitu fulani. Na mpaka kinaenda lazima mwenyewe anaangalia pale kitu fulani kimepostiwa kwenye akaunti yangu. Anaweza asitumie lakini akawa na access nayo kujua ni kitu gani kimetumwa. Yeah.
Kiubinadamu hakutakiwa kusema kwamba Shilole hakumwalika. Kiubinadamu kwa aina yoyote ile, lazima hata kama ingekuwa ni mimi ninge mind.
Si ukweli hajamwalika, labda usikute
Haiwezekani. Unajua, kwa tukiongelea swala la cover, mimi ni msanii. Navoalika watu, kabla sijamtengenezea cover lazima nimcheki inbox nimuulize, are you available on that day? Yes, niko available. Okay, fine. Kuna jambo langu hivi na hivi na hivi, naomba nikualike. Either it's not me, hata ni manager wangu. Lazima ualike kwanza mtu kwenye inbox kwanza akubali ndo akutumie picha umtengenezee cover ipostiwe.
Kwa kile alichokifanya Ali, kama anataka kukifanya kukitrendisha albamu yake, basi angefanya namna ambavyo ingeweza, lakini tofauti ya media zinaweza zikakupandisha na zikakushusha pia. So kwa mtu kama Ali kwenda kusema hivyo, alafu wananchi wenyewe tunajua kabisa bwana wewe ulimwalika na akapewa nafasi akachagua track namba 5 utu au vipi? Sasa huwezi kuja kusema eti kwamba abadan simjui mimi brother kabisa, na ni mdau mkubwa wa sanaa, nadhani unalifahamu. Kwa kile alichokisema kaka Ali ni brother yangu na mheshimu na naheshimu kila mtu ambaye ana mchango kwenye industry. Kiukweli kazingua. Kama ni kiki okay, lakini kiki imemgeukia afu anakaa kazingua.
Mimi kwa upande wangu labda niseme labda Shishi kazingua kutokana na uwezo kumwongelea mtu kama vile mtandaoni. Ibidi mtafutane mmalizane nyewe kama wote ni wasanii, afu mkiangalia wote mko katika kazi moja. Kwa hiyo yani angetafutana nini chini afu wakamalizana kinyamwezi yani.
So sidhani kama ni kitu cha ajabu sana kwa Shilole, alafu tushamzoea Shilole. Sasa Ali kumjibu Shilole kujishusha tu. Mbona Nasibu afanyagi vitu kama hivyo? Unajua Nasibu waga ni mtu ambaye anamaindiwa sana. Umeelewa? Watu wanamzungumzia, wanamdisrespect, lakini anajua kabisa nikimjibu nimempa busa. Si anasemaga kitu kama hicho. So
Kiba remind labda alivyomsikia Shilole kusema kwamba kamzidi followers.
Sasa swala, unajua Shilole ni mwanamke, lazima aongee. You see, yani lazima kuna vitu lazima viongelewe tu. Yaani hatuwezi tukashindana na wanawake. Kwani kweli Shilole amemzidi followers ya Alikiba? Ni kweli?
Shilole ana milioni 8,500,000, Alikiba na milioni 7,500,000.
Sawa, si demu hata na follow demu. Au vipi? Ukiangalia hata pisi yoyote kali mjini na followers wengi.
Refresh.